Kuhusu hamasa ya goli la mama ambalo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye levu ya vilabu na kwenye national team. Mimi nina wazo tofauti safari hii. Na wazo tofauti. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi hana baya na hana nini kwenye sekta ya michezo. Amekuwa rais wa mfano sio tu hapa Tanzania, Afrika yote kwenye sekta ya michezo wanajadili namna gani rais huyu ameingia moja kwa moja kwenye hamasa ya football, kwenye mchezo. Yaani anachokifanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo, kwenye hamasa yake ya goli la mama, nimekuwa ni mjadala mkubwa barani Afrika. Safari hii nataka tuende tofauti sha. Upo tayari?
Tuombe wote.
Sisi ambao ndio vilabu ambao ni wanufaika wa kwanza wa goli la mama kwenye mechi za kimataifa, sisi Yanga, wenzetu Simba na Azam Football Club, kila timu sasa inatakiwa imsapoti mama inunue goli. Tuwe na goli la Yanga, tuwe na goli la Simba, tuwe na goli la Azam. Sio kila siku tunapewa tu, tutoe. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mechi hii. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji, na hii hela haitoki tu, hela ngumu hii. Si ndio Sheikh? Hii hela ngumu. Hii hela kidogo ina mfumo tofauti. Sio kama ile ya kwamba goli la ushindi, hapana. Hii ina masharti yake na ndio yafuatayo. Kwanza inabidi uchukue pamoja. Kila goli milioni 5. Lakini uchukue kwa pamoja. Yaani ufunge goli la kwanza, tutakuwa tunahesabu hilo goli la Yanga. Haijatoka bado. Upige la pili, goli la Simba hilo. Upige la tatu, goli 15.
Laza.
Ukishinda mbili, huna hela yetu. Na kwa nusu, na si hataki mtu abaki na kibunda chake. Kwa hiyo tunataka goli hizo tatu. Weka moja la Yanga, weka la Simba, weka la Azam. 15 tutatoa vilabu. Shekhe, hii nimezungumza hapa, hamwezi kushinda milioni 5. Mnashindwa? Yaani Simba mnashinda milioni 5? Shinda. Azam
Yusuf Bakhresa, Abubakar Bakhresa, Jamal Bakhresa, Said Salim Bakhresa, Hashim Bakhresa. Hela ina kelele. Hela ina kelele kaka.
kiambua timu na yenyewe anakuwa mbishi. Unataja majina tu Bakhresa, mwisho Bakhresa.
Tim
Mwisho mpaka leo umejiweka. Ah, Zaka moja mtaja.
Zaka Bakhresa.
Ah.
Bado mmoja. Popati Bakhresa.
Ah, ulimsahau sio, umeshtuka?
Sasa sisi ndo anasaini.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, ninayo furaha kubwa kuwa hapa hii leo, mimi tukijumuika na wenzetu wasanii kutoka kada mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Nimpongeze Clifford Mario Ndimbo kwa kufikiria kuwashirikisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunatengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wote, katika mchezo wetu. Kwa hiyo ni kupongeze sana Clifford Ndimbo kwa kuamua kutumia watu wote wenye ushawishi katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanawaita watu na kuja uwanjani. Na kama haitoshi, tunafahamu jambo ambalo liko mbele yetu kwa maana ya mchezo husika, mchezo ambao unahitaji nguvu ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji sauti ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji support ya kila Mtanzania. Vijana wetu watakwenda kufanya kazi yao uwanjani, lakini wao kazi yao ni ya dakika 90. Kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo, hizi ni siku za kazi yetu sisi, kwa maana kufanya hamasa kubwa, kuwaita na kuwahamasisha mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, twende tukatimize wajibu yetu. Tukumbuke kwamba ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kuwania kufuzu AFCON ya mwaka 2025. Na bahati nzuri tunaanzia nyumbani. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu. Tunapaswa kuanza kwa kupata na ushindi katika mchezo huu. Mchezo huu ndio ambao utatengeneza taswira ya kundi letu linaelekeaje katika mechi za mwisho. Kwa hiyo ni vema mno na ni muhimu mno tukashinda mchezo huu ili kuepusha pressure kama za misimu iliyopita. Tunakwenda kufuzu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Uganda, tunakwenda uwanjani tukiwa na pressure kubwa, hatuna uhakika. Yote hayo ni kwa sababu hatukuanza vizuri kampeni yetu ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo mwaka huu tunatakiwa tuanze vizuri kampeni yetu ya kufuzu, na kuanza vizuri ni kushinda dhidi ya Ethiopia, na kushinda mchezo huo kunatokana na nguvu, kunatokana na umoja na support ya watu wote, ya Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania. Twende tukapambane tupate ushindi.